Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko.
Hussein azidishiwe miaka. Sasa mimi niwaulize nyi wote, haiwezekani kwa nini? Kwa sababu kama mkatiba nafikiria kaize na hivyo kwa ajili ya katiba. Ni hadithi gani iliyosema kwamba katiba ya Zanzibar ilitungwa ni mtume fulani? Watu walikaa wakatunga katiba, na kila baada ya muda yafanywa marekebisho. Au nani Baraza la Mapinduzi lililoka likasema kuanzia sasa hakuna tena mabadiliko ya katiba? Kwa hiyo mimi nasema yote yawezekana. Kutokana na hali hiyo, jamani, mimi nitakufa si radhi. Mimi nitakufa si radhi kwa usemi wa ingalikuwa yawezekana. Haiwezekani kwa nini? Na walioka wakatunga watu hawako tena. Kimsingi tuchagueni wawakilishi wengi ambao hakutakuwa na kikwazo cha kuja kufanya hilo jambo. Dr. Hussein ni kiongozi ambaye simuelezi tena kwa sababu clip zangu mshaziona, sichukue muda kupoteza muda bure, lakini nasema kwamba Dr. Hussein mambo makuu aliyoyaleta ndiyo yaona mimi, na ambalo hilo jambo lina umuhimu kuliko mambo yote. Bila umoja hakuna kinachoendelea. Zaidi ya miaka 20 kabla ya Dr. Hussein tulikuwa tuishi kwa shida sana. Mama hanziki baba, baba hana habari ya mwana. Akaja amani kidogo, makali yakapungua, lakini alikuwa bado yaendelea. Na Shein na yeye alipungua, lakini alikuwa bado yaendelea. Hussein kansafisha. Ukoo kale ulikuwa wasikia kwamba yaliyoko Pemba na Unguja yako, huo usemo hapa katikati ulifutika. Yaliyokuwa Unguja Pemba hakwena. Saizi husantu ana uwezo wa kusema yaliyoko Pemba na Unguja yako, lakini zamani hakwena. Dr. Hussein kanaondoa ubaguzi kwa 100%. Ndio maana ikawa yaliyoko Pemba na Unguja yako. Unguja barabara zote ni za lami na Pemba. Unguja kuna viwanja vya michezo na Pemba. Unguja kwajengwa bandari mpya na Pemba. Wengine kwa kuna watu wana miaka 70 hawakijua nyumba ya ghorofa kule kwetu. Sasa zi karibu na majumba yao ya mawe. Kwa hiyo jamani, hii hazina, hebu kwanza wenzetu mungalituachia kwanza. Nawaambia bosi Asmani Masudi, na kuomba jamani, na mimi mwenzenu kuomba si tatizo, tuachieni kwanza hii miaka 20 ijayo, halafu na mimi nitakuja chukua. Swalieni Mtume, tuachieni miaka 20.
Mwisho, mimi tofauti na nyie kwa hii kauli mbiu yangu. Kauli mbiu yenu nyie Dr. Hussein mitano tena, yangu Dr. Hussein 20 tena. Kauli mbiu nyingine, mapinduzi daima. Ayo mliokusudia nyie, mie sio nilio nayo. Mkisema mapinduzi daima, mwakusudia 64. Mie nkisema mapinduzi daima, nakusudia mapinduzi ya maendeleo ya Hussein, ina maana yake daima, ili tufaidia mapinduzi ya maendeleo. Wakubwa waliosoma sana wasema Hussein aiba sana. Jamani, kwa wizi ule naunga mkono. Kuwa ataiba kila akijenga barabara zote za lami, akijenga hospitali za ghorofa, akijenga shule. Mheshimiwa Hussein, endelea kuiba tupate maendeleo zaidi. Kwa hayo machache, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.